Mwanamichezo, ni kujuza yale yote ya kimichezo yaliyojiri ndani na nje ya soka Tanzania. Kazi yangu kubwa mimi ni kukupatia update zote za kimichezo zinazohusu usajili katika dirisha hili kubwa la kiusajili. Ameandika George Job. BREAKING NEWS. Majadiliano ya muda mrefu baina ya uongozi wa klabu ya Young Africa na Fiston Kalala Mayele yamefikia tamati kwa mshambuliaji huyo kuuambia uongozi kuwa anahitaji kupata changamoto mpya. Fiston alibakisha mkataba mwaka mmoja na mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kutoka kwa chanzo cha kuaminika, Fiston Kalala Mayele atakuwa mshambuliaji mpya wa klabu ya Pyramids nchini Misri. Biashara ya kwanza ya timu ni kuuza wachezaji. Yanga imevuna kiasi cha takriban bilioni 2 kwenye uhamisho wa mshambuliaji wao nyota Fiston Kalala Mayele. Pongezi kwa klabu ya Yanga na uongozi kwa ujumla kwa kufanya maamuzi ya kimpira na kuingizia klabu kiasi cha pesa kitakachofanikisha ujenzi mpya wa kikosi na miundombinu ya klabu. Kamanda Mayele Fiston, kila la heri. Ni George Jobo, mchambuzi wa soka Tanzania, akisema Fiston Kalala Mayele mazungumzo yamefikia tamati na kuanzia sasa atakuwa mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Pyramids, ikiwa Yanga amevuna zaidi ya takriban bilioni 2 pesa za Kitanzania. Je, nini maoni yako kuhusu taarifa hii ambayo imetoka kwa chanzo cha kuaminika na imemfikia George Jobu na imeweza kutufikia na sisi hapa Tanfootball tumekujuza wewe mwana michezo? Asante na bye bye.